The true boy. Yeah. Roma again. Mwaka hubadilika, lakini moyo hubeba kumbukumbu. Kila namba ina maana yake, na hii ni 2026.
2026 ni mwaka wa kusimama, sio kukimbia. 2026 ni mwaka wa kupumua, sio kulia. Tulipotea jana, lakini leo tunajifunza. 2026 ni mwaka wa kuanza upya bila kujilazimisha. Ah, ah.
2026 tunakuja tumechoka, lakini mioyo bado hai, hata kama imepokea makofi toka jana. Tulibeba mizigo isiyo yetu, tukaita uvumilivu, tukasahau hata ndoto zinaweza kuumia zikinyimwa nafasi ya kupumua. Tulicheka mbele ya watu, tukalia peke yetu, tukasema niko poa wakati roho inaomba msaada. Lakini mwaka huu hatufichi tena makovu, tunaionyesha kama ramani ya safari tuliyotembea. Sio kila aliyefika mbali alikuwa mkimbiaji, wengine walifika kwa kusimama, kufikiri na kuomba. 2026 tunajipa ruhusa ya kuwa binadamu kabla ya kuwa mashujaa.
2026 ni mwaka wa kusimama, sio kukimbia. 2026 ni mwaka wa kupumua, sio kulia. Tulipotea jana, lakini leo tunajifunza. 2026 ni mwaka wa kuanza upya bila kujilazimisha. Ah, ah.
2026 hatulazimishi kufanana. Kila mtu na wakati wake, kila mbegu na msimu wake. Tumechoshwa na mashindano yasiyo na mstari wa mwisho. Sasa tunakimbizana na amani, sio vyeo wala makofi. Tulijifunza kuwa sauti ndogo bado ni sauti, na hata ukinong'ona ukweli bado anasikika. Hatuhitaji kelele kuthibitisha thamani, tunahitaji msimamo wa moyo unaojijua. Kuna waliopotea njiani, kuna waliobaki nyuma, lakini hatuwasahau, tunatembea nao moyoni. 2026 tunaapa kujenga bila kubomoa, kushinda bila kuumiza.
Kama jana ilikuwa giza, leo ni mshumaa mdogo, na kesho, kesho ni moto unaojua kwa nini vunoa.
2026 ni mwaka wa kusimama, sio kukimbia. 2026 ni mwaka wa kupumua, sio kulia. Hatuko kamili, lakini tupo tayari. 2026, mbili elfu wa sisi bila kuomba radhi.
Mwaka sio namba tu,
Uamuzi na
ni 2026. Jofaz on the mix.